Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, Tanzania inapiga hatua kuimarisha utawala bora?
Hivi karibuni tumetoka kusikia kwamba Tanzania imeingizwa kwenye kati ya nchi 10 bora za Afrika zenye utawala bora, na utafiti huu wa kuichagua Tanzania umefanywa na taasisi moja ya tajiri mmoja sana huko Sudan anaitwa Ibrahim Mo au Mo Ibrahim kama watu wanavyofahamu.
Subiri, mimi nilisikia kwamba rais bora, sasa hivi kumbe na nchi bora.
Si ndio unaongozwa na serikali ya rais huyo?
Au oho.
Kwa hiyo sasa tukasema tuongee na Watanzania, je, ni sahihi na tunapiga hatua kuimarisha huu utawala bora? Na kuna vigezo vimetolewa hapa, lakini kabla ya kuendelea tutataja hizi nchi, tuongee na Watanzania kwanza. Hii sifa ya kuingia 10 bora ulisikia wewe?
Hapana, sikusikia.
Wewe unavyodhani utawala bora ni nini?
Utawala bora mimi ninavyofikiria na ninavyofahamu ni ule utawala ambao kwanza unaoshirikisha wananchi, viongozi wanaoshirikisha wananchi wanaowaongoza.
Mi nafikiri kwamba utawala bora, nchi inayotawaliwa bora, naweza nikasema kwamba kwa sisi hapa bado.
Nchi inayotawaliwa bora au
Kwa nini? Sheria nyingi zinavunjwa. Maana ili iweze kutawala vizuri, hata kama ni familia, ipate haki zake za msingi, uiendeshe vizuri.
tushushe watu alafu mada iendelee. Turudi, wengine wameshuka na wengine wamepanda. Tunachoongelea kwenye kipindi cha Minibuzz leo, kama unafika nyumbani, tunaangalia je, Watanzania yapiga hatua ya kuimarisha utawala bora. Inatokana na ripoti ambayo imetolewa na taasisi ya Mo Ibrahim karibu kama wiki mbili tatu zilizopita kwamba Tanzania imeingia kwenye nchi 10 bora zinazoongoza au zenye utawala bora Afrika. Afrika na nchi 50 na ngapi hivi?
54 kama sikosei.
Alright, nchi 54 katika hizo Sio 51.
51. 50? Sorry. Eh?
Hapana. Kwanza hiyo ni swali zuri.
Imezidi. Hilo swali zuri.
Tanzania na Afrika na nchi ngapi? 51. Bras. Wewe 54.
Anko.
Lakini katika hizo tumekuwa katika nchi 10 bora. Tumepakana, tuko nyuma ya Botswana, Cape Verde, Seychelles, South Africa, Namibia, Ghana, Tunisia, Lesotho na Mauritius. Kwa hiyo tuko pale kwamba Tanzania ni nchi inayotawaliwa bora. Na vigezo. Najua Tanzania nataka kujua vigezo vilivyozingatiwa.
Labda wanavijua wao vigezo vinavyotakiwa.
Labda tuulize vigezo, labda tuanze kuwauliza kwanza maoni yao, vigezo gani? Vipi?
Vigezo gani anko hapa vinavyotakiwa? Anko, vigezo gani?
Sasa kwa hisia zako tu, vigezo gani ambavyo viangaliwe katika kuchagua nchi? Wewe kwa maoni yako, katika nchi inayotawaliwa bora iwe na vigezo gani?
Nchi bora
Yaani nchi yote ambayo tunasema kwamba ina utawala bora na nchi ambayo inakuwa inaendelea, kwanza lazima kuwe na uchumi sawa, sio rushuka, uchumi ambao ni endelevu.
tulioshuka.
Alafu kuwe na, yani si tusemaje, kuwe na haki sawa.
Tumeongea na Watanzania wameweza kutoa hisia zao na definition zao juu ya utawala bora ni nini. Lakini vigezo ambao taasisi ya Ibrahim Mo au Mo Ibrahim inachoangalia ni vitu vifuatavyo. Kwanza, wanaangalia nyanja kuu nne bibi. Kwanza, usalama na utawala wa sheria. Pili, kuwe na ushirikishaji na haki za binadamu, wanasema participation and human rights. Nyanja ya tatu wanaangalia pia maendeleo ya watu, human development, watu wanaendelea, kuna maendeleo, kuna mabadiliko. Na nyanja kuu ya mwisho nne wanasema maendeleo endelevu katika fursa za uchumi, sustainable economic opportunities. Yaani watu waweze kupata nafasi ya kujiinua kiuchumi ambazo ziko sustainable. Maisha yenu, yani tunapokuwa una biashara, unapata biashara inaendelea inakuwa. Wata kuangalia miaka mitano mwananchi alikuwa hapa, baada ya miaka mitano yuko hapa.
Anavuka.
Exactly. Lakini sisi sio wataalamu wa masuala haya. Sisi ni waandishi wa habari, ni tunawapa fursa tu Tanzania kuongea, na kazi yetu ni kutoa hoja kupitia nyie. Hebu tuangalie Zama Ndani, ambao ni kipengele tuna lengo gani kwenye Zama Ndani ndio?
Yaani kudadavulia wewe mwananchi kidogo tu ujue kama kitu gani kinachoendelea ndani ya Zama Ndani.
Na tunafanya hivi kwa kutumia mtaalamu husika kwenye mada hiyo. Hebu tumsikilize rafiki yetu ambaye ni anaelewa sana masuala ya siasa, uchumi na kadhalika. Tupe mtazamo wako kwenye Zama.
Mr. Deus.
Ni sana rafiki yako sana.
Deus. Of course kidogo.
Tumsikie Mr. Deus alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Ripoti za tathmini kama hizi ni muhimu sana. Ziko tathmini ambazo zinafanywa na taasisi za ndani ya Tanzania, zinatathmini hapa hapa ndani, lakini unakuta vigezo tunavyotumia ili viweze kujulikana kwamba ni vya kimataifa, ni vigezo vinavyokubalika nje ya Tanzania kiasi gani, ni vizuri vikapimwa na taasisi hizi ambazo zinalinganisha nchi za Afrika. Kwa hivyo tathmini kama hizi mimi nadhani ni muhimu sana,
Sasa hii ripoti inawasaidiaje Watanzania?
zinafanya watu wawe makini, zinafanya vyombo vya dola viwe makini, vinafanya bunge liwe makini, kwa sababu utawala wa sheria unaopimwa vigezo hivi Vinapima sio tu serikali, vinapima pia vyombo vingine, mahakama, vinapima, tathmini hizi zinapima utendaji wa bunge.
Bunge wa Toro
Na mimi nadhani Mo Ibrahim ningependa sana kwa mwakani waweze kurekebisha methodolojia yao katika utafiti wao ili waweze kuzungumza na Watanzania.
mpaka migahawa.
Na nataka nikuapie, kwa Mtanzania yeyote atakayehojiwa hawezi kusema kwamba Tanzania inaweza kupata alama 60, 70 katika kigezo kwa mfano cha utawala wa sheria. Unajua mpaka sasa hivi vigezo vya kisheria vinavyosema mtu anaweza kukaa mahabusu katika muda wa masaa 24 48 tu vinakiukwa sana.
Je, Tanzania inastahili kuwa kati ya 10 bora ya utawala bora?
Labda inastahili kupata alama, inastahili kuwa mshindi kwa Afrika Mashariki, lakini nadhani Tanzania haiwezi kuwa mshindi tukiipima kwa bara la Afrika lote. Ziko nchi zinafanya vizuri sana katika vigezo vingi katika hivyo walivyovipima kuliko Tanzania. Sasa niseme kwa nini Tanzania imepata ushindi. Ni kwamba picha nzuri, image nzuri ambayo Tanzania inayo huko katika nyanja za kimataifa ni inatokana na uongozi bora wa miaka ya 60, 70 na 80. Sasa taasisi kama Mo Ibrahim inayokuja hapa ikiwa tayari imeshamaliza utafiti kwa 70%, hapa inakuja kuhoji watu wawili watatu, tena na wenyewe wanawahoji kwenye hoteli kubwa la kimataifa hapa Dar es Salaam. Siwezi kushangaa kwamba bado wana usingizi ule Tanzania ilipofanya vizuri siku za nyuma. Napenda kutoa hamasa kwa Tanzania irudi kwenye vigezo vya ushindi vya miaka ya 70 na 80, kwa sababu utafiti utakaofanywa kwa haki kwa sasa hivi Tanzania inafanya vibaya sana katika vingi katika vigezo ambavyo zamani tulifanya vizuri.
Asante sana Deus.
Tumetoka kumwona Mr. Deus akitoa mtazamo wake juu ya hili swala na ametoa vigezo fulani ambavyo vimetusaidia kuelewa mada zaidi na tumeibuka kutoka kwenye kuzama ndani.
Unajua kuna kitu na mimi kwanza niwaulize wa Tanzania kwa mtazamo wako. Huyo mwenzetu aliongea hapa ni sawa au mtazamo wako wewe?
Alichokizungumza ni sahihi. So, na mimi nilivyosema mwanzoni kwamba utawala tulionao sasa hivi naona kama haulingani na utawala uliopita tuliokuwa nao, uongozi uliopita. Kwa nini nimezungumzia hivyo? Kwa sababu ndo wakati ambao mimi nilikuwa na uwezo wa kutambua sasa kwamba tumetoka wapi. Utawala wa Mwinyi kwa mfano, utawala wa Nyerere niko bado mdogo, utawala wa Mwinyi nikaanza kutambua mambo mawili matatu, utawala wa Mkapa pia nimeweza kutambua, na tofauti yake kubwa naiona kwa utawala tulionao sasa hivi. Sio
Vitu gani ambavyo unaishi vimeshuka katika utawala bora?
vitu ambavyo vimeshuka sasa hivi katika utawala bora ni kama nilivyozungumza kwamba watu hawapati huduma za kijamii mahospitalini, mahakamani na yaani kwa ujumla kisheria kuna vitu vingi vinavurugwa.
Niwape tu tathmini au ripoti yetu. Unajua shuleni kuna ripoti. Sasa ripoti ya Tanzania kwenye research hii, Tanzania ilipata alama kuu katika nyanja za utawala wa sheria. Inasemekana Tanzania kweli na utawala wa sheria mzuri,
Sheria.
Si kweli.
ushiriki. Ngoja bila soma, nasoma ripoti yako Tanzania. Ushirikishwaji na haki za binadamu, watu haki zao zinatimika, haki ya binadamu zipo, watu wanatia haki za binadamu. Ilipata alama 62 katika hizo hizo nilizozitaja, lakini haikufanya vizuri katika masuala ya maendeleo na katika fursa za uchumi kutokana na kukabiliwa na miundombinu mibovu pamoja na mazingira bora ya biashara. Katika hiyo ilipata alama 33 pekee, especially katika masuala ya miundombinu. Kwa hiyo inasemekana sisi wazuri sana wa kutawala, utawala wa sheria, haki za sheria zinafuatwa Tanzania, ushirikishwaji na haki za binadamu na pia ndio hiyo ulitaja.
Sheria.
Brother, umegunaguna hapo nini?
Nimeguna kweli.
Kwa nini umeguna?
Kwa sababu kama tunafuata nani utawala wa sheria na haki za binadamu, jamani, hebu tuangalie source ni nini. Juzi mwandishi wa habari kauawa, kisa anafanya kazi ili anaitumikia jamii.
Magosi ndugu yetu. Naam.
Je, tukianza kuuliza kwa nini aliuawa? Kwa sababu ripoti anatuletea sisi waajiri wake ambao ni wananchi.
Sawa.
Je, utawala bora uko wapi? Mfumo wa vyama vingi, ukandamizaji tunaangalia unafanyika.
Endelea.
Utawala bora bado. Utawala bora unaweza ukawa mzuri kwa sababu labda kama wewe una ndugu yako yuko madarakani unamtumia, basi bado utasema utawala bora. Lakini kama mi sina ndugu yangu serikalini, utasemaje utawala bora?
Kwa sababu kama ukiangalia upande wa wenzetu polisi hawa, unaweza ukakamatwa ukawekwa ndani, yani kwa ule muda ambao unatakiwa uwekwe ndani, ili baada hapo uchukuliwe hata dhamana.
Ukawekwa muda ambao unapita ule muda ambao ndio wa kihalali ambao unatakiwa uwekwe ndani, kama la sivyo ufunguliwe mashtaka au la sivyo uachiwe huru. Lakini ukaendelea kuwekwa ndani hata zaidi ya siku 3 4, ukawa uko ndani tu. Ukija unaambiwa dhamana imefungwa. Ukiangalia kwamba kwa nini ifungwe, huoni sababu yake, ila ni uonevu tu kwamba huyu mtu aendelee kukaa, kwa sababu wakati mwingine kwanza hakijatoka chochote.
Polisi hiyo.
Shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, Ruti inaendelea, kipindi pekee Tanzania kinachofanywa huku unasafiri sehemu ya kazi, umekaa kwenye kiti, matairi manne yanazunguka na unatoa hoja za msingi kujenga taifa lako. Tumeongea, watu wametoa hisia zao, hasa tupate suluhisho. Tufanye nini ili kweli mwakani wanapofanya research yao au taasisi ya Mo Ibrahim wapate kutoa haki na kusema kwamba kweli Tanzania inaweza kushinda utawala bora, sababu wengine wanasema bado, wengine wanasema ndio. Tufanye nini?
Cha kufanya, inatakiwa viongozi wanaoendelea kuingia madarakani wajue kwamba cheo ni dhamana, na kwa maana ya kwamba haingii pale kukaa moja kwa moja, na sio garantie kuingia, na hata kama akifanya vibaya kae, ajue kwamba akiingia akafanya tofauti na sheria, iundwe sheria ya kumuondoa mara moja.
Hawa wakuu wanaotuongoza inabidi wafanye marekebisho serikalini ili utawala bora uwe mzuri.
Labda kama kuna haki itakuwa itendeke, haki itendeke sawa, kusiwe na ile kubaguana au labda mtu mpaka atoe kidogo ndio haki itendeke, isiwepo.
Wengi wamesema kwamba serikali iangalie, ibadilishe miundombinu na kujali wananchi kweli katika kila nyanja. Mimi naamini ule moyo wa upendo kwa wananchi ukiwepo wa kweli, hatutaiba, viongozi watakuwepo, wabunge hawatachelewa bungeni, watu watalinda haki ya binadamu, polisi nao wataheshimu watu, watu watapiga mabomu ovyo ovyo, watu watapigwa kisirisiri, hakutakuwa na vitu ambavyo vinavunja haki ya binadamu na kadhalika. Tuwe wa kweli, turudishe ule upendo wa kweli na watu. Kuna consequence. Kuna consequence ya mama.
Kweli tu, ni kweli kabisa. Watanzania wengine wameliongelea hili swala, wanasema sisi tuna moyo wa uzalendo. Yaani Watanzania hatuna ile fujo sijui nini.
Sawa bwana.
Yaani ndio maana unakuta hata Itunzo imetutembelea kidogo, lakini nchi za wenzetu wanasema kuna balaa. Hakuna Mtanzania anaitii sheria. Mpaka ashurutiwe ndo nchi za nje ambao wenzetu wa nchi za nje.
Sio Mtanzania kama yuko nchi ya nje. Kuelewa. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili.